Bwana yuko kwao hapa, mpikaji hamna.
Sawa, ngoja nimekuacha mara moja.
Haya bwana. Sio maisha haya.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Ah. Na kesha na sali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe
yani kufa mnakuzikana.
Oh, mimi nawe
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe
yani kufa na kuzikana.
Tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale.
Mchina. Mchina.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Ah, tena penzi kikohozi, ah, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Neno neno staki, si spidi mwendo kasi, ae, si mchana jua kali, mambo mbaya, hatuna choyo kwa wazazi, mambo saa Lozi, nawaka kama ua lozi lozi, lozi, kuchi tere name ae ae lozi, nawaka kama ua lozi lozi lozi, kuchi tere name ae. Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafatakitaki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri, mwenzako muoga staki, tena penzi karatasi, na moyo wa kusubiri.
Odi. Odi.
Nani?
Kashi hapa.
Haya mwanangu, mbona asubuhi asubuhi nyumbani?
Mwenyekiti, mimi nimekuja. Mzee Wana mwaka jana kalima shamba langu. Ingali kabisa najua mpaka.
ulikuwa kwa juu. Cha kushangaza mwaka huu tena kule shamba mimi sijaenda muda mrefu kidogo. Umeona? Nakuta tena kapanda mahindi. Katoka huku kwake. Kapandisha juu kabisa kwangu. Karuka mpaka ndizi tena. Naenda pale tena shamba, ananitishia maisha. Kaongea mambo mengi sana.
Nataka kuniambia Yohana haijui mipaka yake?
Yaani mwenyekiti, Yohana kweli mimi kunishikia panga.
Hivi mwana huyu ana chilalu. Mbona handile ivino? Vi yakunda ipo. Yohana, Yohana jamani. Yuno mwana. Hivi ana chilalu hegu.
Nakwambia kama ya serikali. Naomba tena na kuomba tena. Niangalie hili swala kwa mapana na marefu, na kuomba mwenyekiti. Nisije kuonekana mimi mbaya.
Pole sana mwanangu Kashi. Mimi nimekusikia. Nitamwita Yohana, tutatatua matatizo yenu. Endapo kama hatanisikia, mimi nitaita baraza la ardhi, tutaenda kumaliza matatizo yenu.
Yote kwa yote mwenyekiti, sisi ni watu wa kijiji kimoja. Najua kabisa huu mtaa unanijua mimi nani. Lakini sasa kupitia Yohana kila siku tunazaa, mashamba ndo yale yale. Sawa? Watu tunaongezeka kila siku. Mimi nina watoto 7. Sawa? Yohana ana watoto sijui 8. Kila mwaka hanunui shamba. Yohana huyo huyo analima mashamba ya bibi yake. Na kuomba mwenyekiti, na kuomba mwenyekiti, na kuomba tena mwenyekiti. Mimi sio mjinga kufika kwako. Sawa? Na kuomba ulifanyie kazi hili swala. Haya na sira ya mambo mwenyekiti. Na ugambila kabisa, wewe kama mwenyekiti, chikusagula suwe uchongoze. Unafumbile meso di swala. Ano tena kwa mgunda, mimi nakata mapanga kabisa mwenyekiti.
Mimi kama mwenyekiti nitalisimamia hilo swala mwanangu. Uende kwa amani.
Mimi naondoka. Nikifa Yohana mimi familia haijaisha, nitapambana naye mama.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe.
Oh, Panya, habari yako?
Sina shida ya salamu yako. Kama salamu ingekuwa mali, msingemletea kakangu vurugu shamba kule, mlitaka kumkatakata mapanga, sawa? Nimemtafuta mme wako Ndela nzima hii, sijamuona. Nisikilize kwa makini, sawa? Oya, naonea huruma sana.
Lakini Panya, mimi mbona sielewi chochote kuhusiana na hilo jambo? Kama masuala ya shamba tangu juzi walishayaongea wakayamaliza.
Oya, wameyamaliza? Yaani wameyamaliza wao, sio mimi, sawa? Mimi kwangu bado halijaisha ili umenipata hapo. Sikiliza kwa makini, sawa? Oya, mfikishie hizi taarifa mmeo kwamba nitakapokutana naye ama zake ama za kwangu mimi. Nimemaliza.
Piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi. Piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Neno neno staki, si spidi mwendo kasi, ae. Si mchana jua kali, mambo mbaya, hatuna choyo kwa wazazi, mambo saa. Nawaka kama ua lozi, lozi. Kuchi kuchi tere name ae, ae.
Yaani mwenzangu tangu nije hapa sijaona jiko, ina maana leo hatuli hapa.
Tutapika tu wala usijali. Msondo mwenyewe uko kalala, akiamka utasikia kelele, njaa njaa.
Haona mboga tena?
Ndio.
Si uende ukatafute?
Taenda kutafuta, maliza kwanza kunisuka.
Ah.
Nifanye tu niondoke nyumbani. Sasa utapika saa ngapi?
Hodi hodi. Habari shemeji.
Salama, karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema, karibu shemeji.
La, asante sana. Msondo nimemkuta.
Ndiyo, yupo ndani.
Kanitie basi. Lea, habari?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Shemeji anakuja.
Ah, poa.
Ah, Bwana Shani.
Ndugu yangu huyo.
Bwana karibu ndugu yangu.
Ah, fresh sana ndugu yangu bwana.
Vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Tupo sale sale, tupo sale sale.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Karibu kaka. Ah. Ehe, niambie ndugu yangu.
Ah, muda mrefu kidogo ndugu yangu.
Tupo kaka, maisha tu.
Ah, maisha yanakujaje mwanangu, maisha yananawiri ndugu yangu.
Ah, hey.
Maisha yananawiri sasa hivi.
Vibati hivi vya 2500 mnadani tena kule. Tunajua kijijini hapa na mimi nikivaa naonekana.
Ah, kweli ndugu yangu. Mimi nikajua ndo macheni ya dhahabu yale.
Eh. Ah, ni ya dhahabu.
Ah. Eh.
Haya mwenzangu vipi?
Ah, ndugu yangu nimekuja. Bwana ndugu yangu nimekuja.
Ndio.
Najua Mchina unamfahamu vizuri.
Swa ndugu yangu mimi.
Ah, Mchina ana matatizo ndugu yangu. Tena ana matatizo makubwa kuhusu swala la mke wake.
Ndio.
Nadhani unajua vizuri bwana shemeji anavyomsumbua Mchina.
Ndio.
Sasa nimekuja hapa tuweze kupanga na mwanaume mwenzangu tuangalie Mchina tunamsaidiaje. Msumbua sana ni mtoto nani yule? Ni mtoto wa Mamkumbe. Mamkumbe mtoto wa Mamkumbe. Yule dogo yule Vani.
Vani? Vani anawezaje kufanya haya?
Leo amemnubuni mke wake wa Mchina. Kesho inawezekanika akamnubuni mke wangu mimi au mke wako wewe. Kwa tuangalie Misondo jinsi gani tunaweza kulisolve hili tatizo. Msondo. Mchina sasa hivi wa kunywa gongo. Mchina sasa hivi wa kunywa chingili. Mchina sasa hivi wa kunywa sijui pombe gani inaitwa nyipa. Ndugu yangu.
Mchina kafikia huko?
Ndugu yangu, Mchina ana hali mbaya kaka. Mchina analala kwenye mabanda ya mabange au vuta bange. Kwa naomba sana ndugu yangu tumsaidie. Kwa nakuomba sana msaidie ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Mimi nimekusikia na nimekuelewa kwa makini sana. Hii hatari. Kwani huyu mtoto yeah, mbona hakuwa hivi hapo mwanzoni hapa kijijini?
Ndugu yangu wewe. Vipesa vya mjini vinashawishi ndugu yangu. Unajua mtu akienda mjini akirudi ana 200 200, kavaa sando 25,000. Ndio vilivyomshawishi shemeji yetu.
Sawa ndugu yangu. Basi hamna shida kwa sababu mimi Mchina ndugu yangu. Mchina rafiki yangu ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo mimi nitajaribu kutumia muda wangu mwingi sana kukaa naye na kuzungumza naye. Ila tu ni kuombe kitu, usichoke kukaa na Mchina.
Ndio.
Kwa sababu mtu wa staili kama hii tunaona mara nyingi kwenye miji ya wenzetu. Utasikia huko Iringa mtu kajinyonga, kajiua kwa ajili ya wanawake. Mtu kajinyonga, kajiua, kashi bwana kwa ajili ya wanawake. Maana hii kweli hatari.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, hamna shida. Mimi nadhani ili swala nitalifuatilia kwa undani sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Mimi na imani nitaongea naye Mchina, hawezi kunisumbua mimi yule. Wa kwangu yule.
Basi sawa ndugu yangu, nifanyie kazi na kuomba ndugu yangu.
Haya basi, hamna shida.
Hamna shida ndugu yangu.
Sondo,
Vipi tena nawe?
kwani Mchina na mke wake wameachana?
Mke wangu, mimi nadhani wewe mwenyewe umeona na kusikia umesikia, sina sababu hata ya kukusimulia. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona acha niingie kwanza barabarani ukweli nikamwangalie Mchina. Haya, msosi mapema.